Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islam Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sana alikuwa na kanisani. Alright, tuna click on kwa kufungua screen zetu ndani ya JC Production, behind the camera All Black Kube Drama, that's my name. CEO. Utapata habari yako. Siku ya leo niko na ASLION. Inakuwaje bro?
Shwari, nashukuru.
Karibu tena. Kidogo ndani ya JC Production tuna tabia kuanza sifa tatu tu, vitu vitatu lazima uifanye asubuhi ukiamka.
Eda, nakunywa maji kidogo, baada ya kunywa maji na nasali, baadaye tunaamka tunachati kidogo, afu naamuka.
Sawa, kidogo uambie watazamaji ASLION ni nani katika nchi ya Burundi ama ni kitu gani?
ASLION ni mwimbaji, mwandishi kama hivyo.
Wewe mwandishi bora sana. Big up sana kwenye song yako yani wewe.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Inafanya kazi nzuri sana bro. Kidogo tuulizie kupitia show ambayo umeifanya. Alright?
Yeah.
Kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo unazidi kuyafanya na hit zako huwa zinasapotiwa sana. Hivi una management?
Hapana, sina management yoyote, ila japokuwa kuna watu wananisaidia saidia kwa vipaji vyao tu kawaida, kama kwa kutengeneza nyimbo au kwa vingine tu kimawazo wala sijui.
Kama mtu gani ambao anakupatia mawazo ya kufanya nyimbo?
Ya, ni wengi kibao na wakubwa zangu wengi sana ambao wananisaidia.
Na kwa nini umejipatia jina la Tupac?
Tupac sio mimi nikajiita, lakini wamashikaji tu akaniita Tupac sababu nilipenda tu look ya upara. Yeah.
Na ASLION ukiangalia level yako unajitia mwa underground, upcoming ama mwa superstar?
Siwezi nikasema niko superstar japokuwa na kazi nzuri, lakini kuwa na kazi nzuri sio ndo kwa superstar.
Ni ngoma gani ambayo ushagatoa kuona kama mastaa wanaipokea na nguvu zaidi? Kama kui appreciate.
Ya, kama Shiri Shiri ni nyimbo nilitoaga watu wengi wakaisikia na wakaipenda. Hata Nijeri na nyingine ni nyimbo nilifaa vizuri, wengi wakaipokelea vizuri na wakapenda maandishi yangu vile vile.
Hivi kuna mtu ambaye ushaga kaa chini na akakwambia dogo najua kuandika, one day tu na mimi niandikie nyimbo?
Nawaandikia tu wengi sana.
Watu watatu tu. Baadhi ya romance tofauti zinasemekana kama we ni mwandishi wa nyimbo ambayo ilikuwa hit, alright? Kama Guitar hivyo. Ni katika information ambayo nilizipata kupitia channel yangu ya YouTube na comments nyingi zimekuwa nyingi sana na ikazungumza kama we ni mwandishi wa nyimbo ya Romeo and Juliet. Unaweza kuniambia imekupatia uzito gani kwa hicho?
Kama ni kazi inakuwa ni secret ya kazi.
Umempatia.
Labda akiniruhusu tangaza hivi naweza nikasema, lakini kabla hajaniruhusu siwezi, sababu tulifanya naye kazi.
Underground.
Lolilo mshaji wangu anafaa kazi na producer wangu, na mara mingi na kwa kuwa anafaa kazi na producer wangu tena ninayeheshimu sana, ilitokea hata akawa rafiki yangu
Mara yako ya mwisho kuongea na Lolilo kwenye simu ilikuwa lini?
Asikumbuki.
Katika nyimbo zako, nyimbo nyingi sana zinaingiliana na wimbo kama wa Guitar vile, melody kama moja, inaenda kama mamoja. Kwa nini ilikuwa hivyo?
So mtu anaweza akawa na inspiration moja na mwingine wakajiinspire kwa kitu vitu vya sababu muziki ni mkubwa sana. Hakuna mtu mataimba kitu mwingine hajaimba.
Wewe na Lolilo nani anafanya inspiration kwa mwenzake?
Sijui Lolilo anafaa inspiration kwa nani, wala mimi sijui nafaa inspiration kwa nani.
Kama kwenye nyimbo gani ndio kufanisha na mtu fulani?
Kama kuimba siri walisema oh, unaimba kama vile nani mtoto wa Rwanda amsa kidogo Buravan.
Yes.
Yeah. Kuna watu wanasemaga hivyo, kuna wengine wanasemaga naimba kama Masalenda, lakini mimi sijasikia wala sijaona. Sababu mimi sitoagi inspiration kwa mtu mwingine. Ninavyojisikia ndio sinaandika, ninavyojisikia ndio sinaimba.
Na baadhi kama wasanii, kwa maana we hapa unatangaza ni kazi yako, si ndio? Na kama unatangaza kazi yako inabidi watu wajue ASLION ni nani, kwa maana umejipatia jina la Simba. Tunajua kama Simba ni kitu cha kutisha vile. Unaona? Ni mtu gani ambaye unaweza kama basi umemfanyia writer? Usituambie title hapana, utuambie tu mtu fulani shagawahi kumzawadia mziki. Kuna kumpa mtu na kumzawadia mtu. Ni mtu gani ambaye ushawahi kumzawadia kama wimbo? Umeandika wimbo kisha mwisho wa siku ukampatia.
Nikampa kwa bure tu.
Hata kwa bure ama kwa pesa, lakini ionekane tu kama umempatia.
Akiwa ni kazi inakuwa ni secret ya kazi. Labda akiniruhusu tangaza hivi naweza nikasema, lakini kabla hajaniruhusu siwezi, sababu tulifanya naye kazi.
Underground, superstar na upcoming, ni wangapi ambao ushawahi wimbo?
Siwezi siwakumbuki sababu ni wengi sana. Wengi tushafanya nao kazi, nikawapa nyimbo na zikafaa vizuri.
Yeah.
Kama ni yani simtaji jina, simtaki jina, ila tuambie ni underground superstar ama ni upcoming, ndio nataka hicho
Unataka nikwambie masuperstar ni wa hivi, underground ni wa hivi.
category. Yes. Mfano basi naweza nikasema Oli Black mimi tayari nishamwandikia mistari ya kumpiga mtu fulani nani verse, alright? Nikampatia. Maana yake hapa namzungumzia ni Oli Black. Kisha kuniuliza Oli Black ni underground superstar wala upcoming? Nasema tu nimeshaga kumwandikia upcoming fulani Oli Black nikampatia, mwisho wa siku imba na wewe.
Hapo sasa nitakuwa nimetoa nani siri ya kazi, sababu nikisema kwa mfano nikisema Big Fizzo niliwahi mpatia nyimbo hivi kaiti hivi, nitakuwa nimetoa siri ya kazi.
Sidhani kama ni siri.
Ni kwa mfano, lakini siwezi nikasema oh fulani wala fulani nishagampa nyimbo, hapana.
Na wengine mfano?
Lakini ninachokijua mimi ni mwandishi na msanii yoyote mwanataa nyimbo atanitafuta, alafu ikibidi akiona kazi yangu ni nzuri basi atafanya.
Niambie mwezi ama mwaka mtu ambaye uliwahi kumfanyia nyimbo kisha mwisho wa siku ikawa hit. Ilikuwa mwaka gani?
Yeah. Tangu mwaka juzi, sababu mimi nilianza kuonekana mkemu ya muziki hapa Bujumbura mwaka jana, mwaka 2018. Na ndo wengi walianza jua kipaji changu kivi hivi, ndo pamoja tukawa tunasaidizana, kwa hivyo tunafanya nao kazi, nampa kitu ananilipa.
2019 kwa. Na unapomwandikia mtu anakulipa kama pesa ngapi?
Inakutana sababu nani kipato sio kimoja. Mtu superstar gisi nyimbo yake itaiti na gisi itamuingizia sio kama vile mtu upcoming wala underground. Na sadipa tunakiwa.
Na ikimuingizia hicho kipato fulani, baadhi anajaribu kurudia tena akwambia asante kwa music ambayo umenipatia au
Ya kila mtu maisha yake andikia alipenda kazi yangu na tulifanya naye kazi pia. Labda mwenye amekosa tena gisi ya kufanya nyingine kazi wala.
toa shukrani tatu tu kwa watu ambao ushafanyia nyimbo na zikawa hit na ukakumbuka. Shukrani tu tatu kwa watu ambao ushafanyia nyimbo na zikawa hit afu kisha wakakumbuka wakarudia tena kwambie big up sana umefanyia jambo la maana.
So nawashukuru sana na wazidi tena kukaza kabisa, na walinipaga moyo, nitajaribu tu nisiwaangushe, ndapo atanitafuta tena nitawapatia tena vitu vingine vizuri zaidi.
Hata mimi ushaga nifanyie hicho. Ni msanii gani ambao ushaga kwambia mimi namshukuru sana Lion ama asante sana kwa ASLION kuona ananisupport ama tunazungumza ama kwa kitu fulani anakupatia nguvu ya kufanya kazi yako?
So kuna wasanii wengi wakubwa zangu ambao wanapendaga kazi zangu, huwa nikifanya kazi nzuri anafurahia tu, asema pitia yangu jaribu tu kakazi itakuwa nzuri. Ya nawashukuru sana.
Kama msanii gani ashakwambia ASLION unaweza, kwa maana endelea, kwa maana naona kama music ni kipaji chako?
Ni wengi, ni wengi.
Sitaki ya wengi, nataka wanne tu.
Why not? So kama kwa mfano kama Religion Mzuri sana aliwahi kuwa ananipongeza Kristo SK mke wangu tena wanakuwa ananitia nguvu, anasema oh, kakazi Lolilo tena mkubwa wangu kuna sasa ananiambiaga kweli pitia amekaza tu moyo itakuwa mbele. Kuna wengine tena wengi sana ambao Kolida Magic na wengine tena.
Kwa hiyo unasema wewe ni mwandishi tofauti na baadhi ya wengi, ni kama wasanii wengi ni kama unazidi kuwatoa na kuwainua. Ni kweli hiyo?
Hmm?
Wasanii wengi wewe unawainua na kuwatoa.
Muziki ni kusaidizana tu, japo nikibahatika tu kuwa na kazi nzuri, nikifanya nayo business afu nafanya kazi nzuri, kikuinua inakuwa fresh. Ni kama vile naweza nikasaidizana msanii fulani afu na yeye kesho tena ananisaidia, ama kuna wasanii fulani wanakuwaga wananisaidia.
Asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Tulikuwa pamoja na ASLION. Thanks sana bro. Karibu tena ndani ya JC Production.
Nashukuru sana kwa asante sana kwa kuniita.
Undaba nkumva y'ubwenge, wankora ko nkuzura ibishobisho, asoma nkunkaruta ndi mwijuru, isina ngenda gucurarangira babe. Turu tu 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 turu turu tu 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 turu turu tu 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 turu.
Yeah.